Kama Azam anaanza kujipambanua hivi kuwa miongoni mwa timu ambayo inashindana kweli kweli na Yanga.
Of course.
Na niliuliza, nakumbuka weekend iliyopita nikanasema, je, tunaweza kuanza kuitem hii ni moja kati ya mechi kubwa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda sasa. Yaani kwamba Simba akicheza na Azam na Yanga akicheza na Azam sasa pressure yake ni kubwa tofauti na kipindi fulani watu walikuwa wanasema Azam anakaa na nini, lakini mwisho wa siku
Unajua Azam haivutii watu. Yaani ni timu ambayo haina mvuto, ndio maana mechi zake huwa haziwi kubwa kiasi hicho. Hata anaweza akacheza na Yanga, akacheza na Simba, lakini bado usione ile tension ya watu kuwa kubwa. Bado tension itakuwa ni ile ile ya kawaida kama ambayo unaisikia Simba akicheza na Mtibwa ama akicheza na Namungo. Lakini siku unavyozidi kwenda, kama Azam ataendelea kuwa bora, anaweza akaja kutengeneza hiyo tension na watu wakawa makini sasa na mechi za Azam wakaanza kuzifuatilia vizuri.
Kwa sababu mechi tatu katika mechi nne, sawa? Sare ya 2-2, kumbuka ile.
Yeah.
Ile ilikuwa mwaka 2022 msimu uliopita. Alafu wakaja wakafungwa 3-2. Sawa eh? Baadaye walifungwa na Young Africans, sio nazungumzia msimu uliopita. Alafu msimu huu sasa Young Africans tena akapata ushindi wa mabao 3-2 na hii ya 3-2 Dabo nafikiri alikuwa kashaingia eh?
Alikuwepo.
Hii ya 3-2 Dabo alikuwa kashaingia, alafu 3-2 tena ya mechi ya kwanza ile Dabo alikuwepo. Then Azam akapata ushindi wa mabao 2
ambao ni mechi ya mwisho.
Alafu jana tumeona sare mpaka dakika 120.
Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Azam imeanza kubadilika. Yaani imeanza kuwa na wachezaji ambao wanacheza sasa kwa ajili ya matokeo tena. Yaani sio timu tena ambayo ina ile pressure, yaani kwamba inaingia kwenye mechi ikiwa na mentality ya kwamba tumeshapoteza mchezo. Ukirudi nyuma kwenye huu msimu uliopita, ilipita michezo karibia mitano. Azam alikuwa ameshinda mechi moja kabla ya mechi hii ambayo wamekuja kushinda ya mwishoni mwa msimu huu ya duru la pili la mwisho la msimu. Azam kwa ameshapoteza mechi tano huko nyuma. Umeona? Yaani mfululizo mfululizo dhidi ya Yanga. Matokeo ambayo walikuwa nayo ni matokeo ya sare moja na kushinda mchezo mmoja. Lakini the rest walikuwa na wamepoteza dhidi ya Yanga. Ni kwa sababu tayari kikosi ambacho walikuwa nacho ukikompare na kikosi ambacho kilikuwa Yanga ilikuwa ni tofauti sana kuanzia kwenye ubora, lakini hata kwenye hali ya kujituma tu kwa mtu mmoja mmoja.
Msako wa Bingwa 2024. Wakilisha kitaa.